Umesema tukimaliza haya maji ndio kwa tuko robo ya safari eh?
Yeah, huenda tukaikaribia hiyo robo ya safari.
Huenda tukakaribia, huenda.
Yeah.
Jamani.
Profesa, nashukuru sana, sasa hivi nafanya biashara vizuri sana. Na mpaka wafanyabiashara wenzangu wanahisi kama nimeenda katika mambo ya kishirikina. Lakini Profesa, pale ninapotumia ile formula nahisi kama kuna kitu nahisi kama kuna sauti inanijia kwenye kichwa changu. Na pia nahisi kama kuna kitu kinaingia ndani ya mwili wangu. Hivi ni nani? Ni kitu gani hicho Profesa?
Kila jambo lina siku na wakati, siku na muda.
Ndiyo.
Na hapo nimeamua kukupa hiyo elimu ndogo, maana nikizidisha itakuwa na kutoa kabisa. Kuna siku na muda, kuna jina na mahali. Chochote kinawezekana. Kwa mfano, wauza mboga mboga. Kama unaona unauza mboga mboga na beseni lako, unapita katika mtaa unakutana na mwenzio, basi wewe kuwa nyuma yake, mwache kidogo. Yeye wakati anaita mboga mboga zake, nauza mboga mboga, nauza mboga mboga, watu wa ubongo na roads, wale wanunuzi wanakuwa wanafikiria ninunue nisinunue. Sasa wakati yule anapita, yule anakuwa tayari kashapata jibu, lakini yule ndo kashapita. Unapita wewe nyuma yake unauza. Kwa unajikuta unaanza kumaliza wewe kabla ya yeye. Kwenye kila kitu kuna kitu. Hakuna sehemu ambako hakuna kitu. Chupa hata ikiwa bure, ndani yake ina hewa. Ili aingie maji lazima hewa itoke. Kwenye kitu kuna kitu. Endelea kuwa mwanafunzi wangu. Utafurahi sana.
Nashukuru sana Profesa.
Haina shida.
Profesa, bila shaka wewe ndio umeficha mke wangu. Sasa basi, nitakaa mbele ya wanafunzi wako, pia nitakaa nyuma ya wanafunzi wako, kulia kwao na kushoto kwao, na hakika nitatoa viwiliwili vyao. Unajifanya una akili kuliko akili zenyewe. Sasa ngoja nikuoneshe akili jinsi inavyofanya kazi. Nitakupa maumivu ambayo hujawahi kupata katika maisha yako.
Unajua Dek, kuna kafara ambayo anaitegemea, na hiyo ndio sababu ya yeye kufanya yote haya. Na hiyo kafara kuna mtu ameikumbatia. Fanya juu chini uwezavyo wewe, fanya juu chini, hiyo kafara ujue iko maeneo gani, maana wanafunzi wako watazidi kuteketea, maisha yao yatakuwa hatarini sana. Na ninavyomjua mimi Deki sio mtu mzuri kabisa, ni kiumbe wa ajabu sana, yuko tofauti hata na sisi. Nilidhani anafanya vile kwetu sisi tu majini, anafanya mpaka kwa binadamu. Na kwa vile ushagundua siri zake nyingi, basi ataendelea kukufanyia mambo makubwa sana. Mwisho wa siku atakutoa hata uhai wako.
Profesa, hayo mambo achana nayo, maana ili tu kubwa hivi unataka utafute makubwa zaidi.
Na masuala ya kazi yako ya hesabu achana nayo, tafuta kazi ufanye. Achana nayo kabisa.
Ataachana nayo vipi hali ya kuwa kuna watoto wadogo mtaani wanateseka? Hili jambo si la kulipuuzia. Profesa, fanya mpango ujue jinsi ya kumaliza hili tatizo.
Sasa wewe unamwambia ajue, anajulia hiyo kafara anaenda kutolea wapi?
Kama amejua kunisaidia mimi mpaka kufikia hapa nilipo na kumtoa Deki alipo mpaka kufika katika maeneo yake husika ya kazi, basi hili anaweza kulifanya na halina pingamizi.
Profesa, acha. Wewe sikiliza wewe.
Usininyoshee kidole, mimi si kama wewe.
Sikiliza. Hiyo kafara anaenda kuitolea wapi? Eh?
Kama alivyonitoa mimi kwenye kifungo na kunileta hapa, basi hiyo kafara ataisambaratisha kwa uwezo alioutumia.
Profesa, achana na hivyo vitu, achana navyo. Mbona unatutia kwenye matatizo?
Ataachana navyo vipi?
Achana navyo.
Ataachana navyo vipi? Kuna watoto wanaangamia mitaani.
Wewe na huyo umeshamjua huyo Deki wako ana matatizo, mrudishe mwenyewe. Sio huyo anaenda kaitolea wapi hiyo kafara?
Profesa, jambo umelianza na utalimaliza. Fanya ufanyavyo, kafara isambaratike.
Hakuna mchanganyiko kati ya maji na mafuta. Umesema anaitwa nani?
Deki.
Anaitwa Deki. Deki hii eh? Sasa katika mfumo wa alfabeti herufi ziko 26. Sawa eh? D ni herufi ya 4 katika mfumo wa alfabeti. E ni herufi ya 5. K ni herufi ya 11. Manake nini? Unachukua 4 unajumlisha 5 unajumlisha 11 unapata sawasawa na 20. 20 ni sawasawa na 2 jumlisha 0. Sawa eh? Ambayo ni sawasawa na 2. Amekuja saa ngapi? Yule amekuja saa 7. Saa 7 kamili unachukua 2 unajumlisha na 7 unapata sawasawa na 9. Lakini amekuja siku ni Jumatatu. Kwa hiyo unachukua 9 unajumlisha na 3 unakuja kupata 12. 12 manake ni 1, hii ni 12 sawasawa na 1 jumlisha 2 sawasawa na 3. Ina maana huyu Deki matukio yake yote anayofanya anafanya katika siku ya Jumatatu.
Una maana gani?
Na maana kuwa hii ndio QX 41.
Na nini, kwa nini umeamua kufanya hivi?
Kila kitu kinakuja kulingana na muda. Kila kitu kina wakati. Sawa. Na kwa muda aliokuja yeye saa 7 hawezi kuwa mtu wa heri. Lazima atakuwa wa shari tu. Akiwezi kuwa kiumbe cha heri. Na kama kiumbe cha shari lazima ukiangalia kimekuja saa 7 siku gani? Amekuja siku ya Jumatatu. Jina lake anaitwa Deki. Deki ni sawa na ngapi? Sawa na 2, manake sawa na 20 ambayo 2 jumlisha 0. Kila mwanadamu ana elimu na kila mwanadamu anajua. Isipokuwa tu kuna watu wanakuwekea muongozo, wanakuambia soma hiki. Watu wanashindwa kutoa vya kwao. Sijui umenielewa? Sasa kama ingekuwa unaonana naye ningekwambia akampe taarifa kwamba profesa atakuangamiza.
Lakini we ni profesa, hesabu zote umezijua, lakini mbona majini wanakuwa na akili nyingi kuliko binadamu? Lakini ndo mara ya kwanza mimi naona binadamu mwenye akili nyingi kuliko jini.
Kwangu mimi majini yote kichwa maji. Hesabu ndo hiyo.
Bila shaka hapa ni nyumbani pa profesa, si ndio?
Ndio.
Pasi na shaka wewe pia ni miongoni mwa wanafunzi wa profesa.
Ndio.
Labda nikuulize swali moja tu. Hivi kitu gani kibaya huwa ukimfanyia binadamu huwa anapata maumivu kwa haraka zaidi?
Akijikata, akipigwa na shoti, hiyo ni maumivu pia.
Sasa basi, kuna kitu akanifanyia profesa.
Kitu chochote unachoamua kumfanyia profesa, ulichodhamiria kumfanyia profesa, huwa anajua kuwa kinakuja muda gani na nini afanye.
Habari.
Najua unafahamu kuwa mwanao ni mwanafunzi wa profesa, si ndio?
Ndio.
Sasa basi, naanza na matawi kabla sijafikia shina.
Mbona sikuelewi baba?
Hauwezi kunielewa kwa sababu hukutaka kunielewa, isipokuwa mwambie mwanao namhitaji mke wangu.
Oya, we, subiri kwanza. Mbona unapita huku? Kwa unataka kunawa miguu imechafuka au?
Katika safari yetu hii ndio njia sahihi, na tukishavuka njia hii itakuwa tumekaribia robo ya safari yetu.
Hata mimi naanza kuamini mtu akisoma sana mpaka mnajiita maprofesa nyie, mnakuwa kama mataira, kama mmechanganyikiwa. Wewe kwenye maji kama hapo sema upite ndo tukisogea kule ndo robo ya safari. Safari hiyo safari ya gani? Tunaenda mbinguni au? Oya. Kama unataka tupite hapa twende tukafike upande wa pili. Kuna kidaraja kiko pale cha miti, tupite kule. Hapa siwezi kuloa mimi, nguo zangu kavu. Tukiloa tukifika huko unapokwenda sitaonekana machizi tumeshaloa.
Sikiliza, 78% ya kiumbe hai yoyote ule ni maji.
Uongo, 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 uongo. Uongo ni kama bebe sio mie. Mimi na zangu timamu niongope hapa.
Mambo.
Poa.
Nimekufuata tutoke.
Mbona umenisurprise? Sijajiandaa.
Pia hata mimi sijajiandaa vile vile, nimeona kwamba tu nikufanyie surprise tutoke, tukakae sehemu tufurahi.
Kwa kuwa leo umenikuta na mudi nzuri, acha tuondoke.
Sawa, na tumaini leo mambo yatakuwa fresh.
Mambo gani?
Jibu langu sitakuwa fresh.
Jibu.
Ndio.
Tegemea.
Nafurahi, nisikie hivyo nafurahi. Hivi.
Namhitaji mke wangu.
Mkeo? Wewe. Mkeo yuko wapi?
Swali hilo kaniuliza mimi, kakuuliza wewe.
Anaongea na mimi. Lakini wewe ndo mwanaume. Unaweza jua mkeo alipo. Pengine umemchukua, mimi nitajuaje?
Kwa hiyo unasikia anaongea kauli gani huyu mwamba?
Anamhitaji mkewe. Ina maana wewe unaweza ukamchukua mke wa mtu.
Sasa mimi
Sasa mimi mwanamke anaulizaje mke wake?
Haya sawa, mimi na wewe nani mwanamke? Blaza, huyu mkeo. Nakuuliza blaza, huyu ni mkeo?
Hapana, sio mke wangu.
Sasa kumbe blaza huyu sio mkeo. Unakuja tuletea habari za mke hapa. Hem, tupishe basi tuondoke bwana.
Yaani lu mwanangu, mguu huu ulikuwa wako. Nilikuwa nakufuata huko kwa shule. Yaani afadhali tuvuna na hapa.
Haya. Maana kaja mbaba pale ana upala upala hivi. Huyo mbaba kasema anamtaka mkewe. Haya mwanangu Lu, tangu lini wewe ukaanza kuingilia mambo ya wakubwa wazima kiasi kwamba tena mke wa mtu?
Mama mimi jamani, toka lini mimi? Cha kwanza kwanza nikitoka nyumbani tu nenda tusheni, nikirudi tusheni narudi nyumbani, na tena siku zote lazima profesa ansindikize, labda apate na dharura ndo asinsindikize. Ila mama, mimi sijawahi kufanya kitu hata siku moja.
Wewe Lu wewe. Kwa hiyo baba ni chizi, atoke huko tuje kuniambia tunamtaka mkewe. Yeye chizi.
Mama jamani, sio mimi mama, kwani hutaki kunielewa? Wewe mwenyewe kwani si unajua kwamba mimi yani kufuatilia mambo ya watu mimi siwezi. Na mwenyewe kwanza uliniambia nisifuatilie mambo ya watu wazima.
Sasa mwanangu utakuwa baba kachanganyikiwa. Huyu baba ana matatizo.
Labda
Mbona lakini yuko vizuri tu, baba fulani hivi ana kipara hapa. Amevaa tu vizuri.
mama huyo muongo. Kwa sababu mwenyewe uko tusheni, kutoka tusheni profesa anasindikizaga au muda mwingine kama ana mambo yake ndo naondokaga mwenyewe.
Sasa atakuwa ni nani? Basi sawa, hebu tuende kwanza nyumbani.
Haya.
Bwana, mimi tutazunguka sana yani. Bwana nikwambie tu ukweli. Tafute sehemu yenye utulivu tupumzike. Sehemu yenye kupumzika yani, nyumba za wageni.
Wewe si umeniambia unanitoa out. Si bora ungeniambia nyumba za wageni na hivi nimevaa baibui. Kweli? Na hujaniandaa chochote. Mbona unafanya mambo ya kitoto?
Hakika hapa ni furaha, lakini nyumbani ni kilio.
Tumeelewana? Ukitoka moja kwa moja nenda zako nisubiri. Mimi naenda sehemu narudi sasa hivi. Tumeelewa? Umenielewa? Nakuruhusu uondoke moja kwa moja nyumbani, kafungue TV uangalie. Nyamwezi. Nipeleke nyumbani.
Sasa kama ni uongo ama ni ukweli, hii ndo njia.
Kutafuta hela.
Anakuja. Baba, mwanangu nimemuuliza, anasema wewe hakufahamu na wala mkeo amfahamu. Mimi naona kama ulifananisha majina. Aiza labda umefananisha nyumba, kwa sababu mimi mwanangu ni mdogo, hawezi kujua masuala ya mke na mume. Kwa hiyo mimi nachokuomba utakuwa umekosea, ila tu naomba uende.
Yaani hujawahi kuniambia nilale kilingeni na sijawahi kulala kilingeni tangu nimezaliwa na naogopaga, lakini nasema hivi leo kila utaka kuniambia nilale miezi mitatu nitalala.
Kwanza nikwambie kitu. Hivi unavyoniona mimi mwenyewe yani, sina mbele, sina nyuma kama sigara kali. Hicho kilinge unachokizungumzia wewe, sijui hata nina muda gani mimi sipo, sina ofisi yoyote. Mimi na manga manga tu kama kunguru, sio siku, sio mchana. Hapa hakuna kilinge, hakuna kiringo mama. Upo mama?
Eh?
Habari ndio hiyo, hakuna kwea hapa.
Sasa uko ulipokiweka ndo tutafuta.
Mimi mwenyewe maisha yangu najua mwenyewe, yani ninavyozangatanga yani kama kunguru, sio mchana sio usiku. Mimi kote kote hai hai tu hivi. Paparu paparu, sieleweki. Habari ndio hiyo mama, sawa tumeelewana? Wewe baba wewe. Mpaka huku kule kilingeni baba nilikuomba radhi. Mpaka huku tena.
Tunaanza na matawi.
Lakini sio mwembe baba.
Weke kichwa, eti kichwa kichwani tena. Mikono weke kichwani. Umesema tukimaliza haya maji ndio kwa tuko robo safari eh?
Ya, huenda tukaikaribia hiyo robo ya safari.
Huenda tukakaribia, huenda.
Ya.
Jamani.